Hii ni chaneli ya Wangoko TV nikiwa na mdau wa soka tukiangazia mechi ama timu ya BUASHARA UNITED ambayo hiyo jana ilishindwa kucheza na Al Ahaly Tripoli ya Misri kwa sababu ya vitu mbalimbali vikiwemo pasipoti na kadhalika. Huyu niko ni mdau wa soka pia ni mchambuzi anaitwa Yusuf. Nimkaribishe mbele yenu kwa ajili ya kuwapa mawili matatu kuhusu timu yetu ya BUASHARA UNITED. Karibu sana.
Asante ndugu. Kuhusu mchezo wa BUASHARA na Al Ahaly Tripoli, ilichokwamisha sana, tusisingizie vigezo vingi sana, ni uchumi. Uchumi ndio unaleteleza, na pale kilicholeteleza sana ni usingiziaji wa kusema visa sijui nini, lakini sio ukweli. Kitu ukweli, uchumi ndio unayumbisha. Na pia ukiangalia kuna vitu aina mbalimbali wao ambavyo hawakuvitumia. Unaona, wangefanya kipindi cha ile timu inakuja wakapata pointi 3 na magoli 2, ilikuwa inatakiwa waunganishe wakiwa wanajua kabisa kwamba uwezo wetu wa kwenda kule hauturuhusu moja kwa moja. Kilichokuwa wanatakiwa wakifanye ni kuunganisha wao na serikali. Hakuna jambo ambalo lingeshindikana. Lakini japo wao wenyewe ndio walijichanganya, kuanzia mwenyekiti jumla na jopo lake, kamati kiujumla, utendaji kazi wa kisoka pale mkoani kwetu hapo Musoma.
Naam, tuliona BUASHARA UNITED ikikuja kutoa taarifa mwishoni sana baada ya masaa kadhaa mbele baada ya mchezo sasa. Kuja kutoa taarifa kwamba CAF na shirikisho la mpira Tanzania TFF kwamba wausogeze mchezo mbele. Kwa hiyo pale tunaweza kusema ni uzembe uliotoa na viongozi wa timu ama wao walijiaminisha kama ni timu kubwa tayari, hata kama wakisema leo wasogezewe muda wanaweza wakasikilizwa.
Hapana, ule ni uzembe, ule ni uzembe, tuseme sana ni uzembe wa mwenyekiti wa timu, kwa sababu wao kama walitoa kwenye TFF ilikuwa inatakiwa watoe baada ya siku, kabla ya siku ya mchezo ambapo hujafika. Wao wametoa siku ambayo kwamba kesho wanaondoka, ndio wakatoa leo. Ni kitendo ambacho TFF haiwezi kukubali, na pia hata CAF shirikisho haiwezekani. Unaona, sasa wao ndio wamejikosti wenyewe, unaona, kwa sababu unajikuta kwamba wao hawakuchukulia ule muamala wa kwamba sisi, wangejiweka wazi tu kwamba jamani, kipato sisi hakipo, kuacha kuweka filigisi ambazo hazikuwepo. Unaona, kamati ya michezo ya mkoa haikuchukulia hilo. Unaona, pia kuna wizara, hata wangetuma tu wizarani tu pale kwenye wizara, kwenye serikali kuu ya Tanzania, wakasema jamani, tumekwama, kuna vilabu vinachukuliwa
Na pia nikiongezea hapo la kuongezea, na mkoa wetu wa Mara watu wenye pesa wapo, sio kwamba hawapo.
wengi.
Kuna wawekezaji wengi sana, kuna migodi ambayo unaweza ukamfuata mtu kama timu yetu imekwama kwa sababu ya hii na hii na hii, unaweza ukasaidiwa pia. Kwa hiyo lingepita tabakuli au angetoa taarifa viongozi ambao unawasemea, kwa hiyo nadhani hakuna jambo ambalo lingeshindikana. Asante. Hao ni BUASHARA UNITED.